Mheshimiwa Spika, nami kwa utamaduni naomba nimpongeze Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, Katibu Mkuu na timu yote ya wizara yetu ya Maliasili na Utalii, lakini pia nakupongeza na kukuombea kwa Mwenyezi Mungu wewe binafsi Mheshimiwa Spika ambaye unaomba nafasi ya urais wa IPU, na kuombea kwa Mwenyezi Mungu akusimamie na utashinda nafasi hii. Mheshimiwa Spika, sisi wananchi wa Namtumbo ni wahifadhi, na nimekuwa nikisema ni wahifadhi na wakulima. Kwa miaka yote tumekuwa ni watu wa aina hiyo, na ni sisi wenyewe pia tulifika mahala tuliamua kwamba tuanzishe maeneo ya uhifadhi kwenye maeneo yetu ya vijiji. Tulianzisha Wildlife Management Areas, WMAs, ambazo jumuiya hizi tulianzisha kwa kusini mwa Selous wakati ule mwaka 2007 ilikuwa inaitwa Mbarang'andu, na kusini kaskazini na kusini tuna Kisengule na Kimbande. Jumuiya hizi tulikubaliana hapo mwanzo awali kwamba katika miaka 10, baada ya miaka 10 tutakuja kuwa na mapitio kwa ajili ya matumizi ya ardhi, kwa sababu ile ilikuwa ni ardhi ya kijiji tuliiweka kwa ajili ya uhifadhi. Lakini miaka 10 ilishapita mwaka 2017, na wanavijiji wamekuwa wakiomba kufanyika mapitio ya ardhi kwa sababu wanahitaji ile ardhi kiasi, sio yote, kwa ajili ya kilimo. Lakini kumekuwa na danadana wasifanye hayo mapitio, na kuna sehemu wafanya mapitio lakini majawabu hayaji. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba sana serikali, lazima tuishauri kwamba twendeni tukawaelewe wananchi mahitaji yao, ardhi yao ile walitoa kwenye uhifadhi, sasa wanahitaji kiasi kwa ajili ya kilimo. Lakini sasa hivi wanaonekana wananchi wale wana Namtumbo katika vijiji vile vyenye uhifadhi kana kwamba wao ndio wanataka kuvamia maeneo ya uhifadhi. Kwa hiyo nguvu kubwa sana inatumika ili kuhakikisha kwamba wasiingie. Lakini kama mtarudi mkazungumza nao kama mlivyowashawishi mwanzo, kuwapa elimu mwanzo na kuikubali kufanya uhifadhi. Kwa hiyo tunaomba sana mrudi tena kuzungumza nao ili kuona eneo kiasi gani mnapofanya mapitio wapewe wananchi wale waweze kulima. Sisi lazima tufahamu, maafisa wa hifadhi pia lazima tufahamu sisi sote ni binadamu, na binadamu hasa wa vijijini kule wanategemea mapato yao ni kilimo, ndio wanaofanya wanakidhi maisha yao kuishi katika dunia yetu hii. Kwa hiyo lazima tufikirie hilo pia pamoja na uhifadhi. Kwa hiyo ushauri wangu ulikuwa hivyo, naomba sana tunapokwenda kule tuwasikilize wenzetu. Lakini la pili, kuhusu utalii, balozi zetu na konseli kuu zetu zinafanya kazi kubwa ya kutangaza utalii, lakini kwenye bajeti zao, Mheshimiwa Spika, balozi na konseli kuu hakuna vifungu maalum vya kutangaza utalii. Wanatumia OC zao, si vibaya, wanatumia OC zao, lakini kutumia OC zao kwa kawaida, zile za kawaida, inawalia ugumu sana kufikia malengo ya kuitangaza utalii wa nchi yetu. Kuna nchi, kuna balozi, kuna balozi una nchi 7, lakini unahitaji usafiri uende ukatangaze maeneo hayo, hawana fedha. Lakini pia kuna uhitaji wa kutangaza, fedha zinakuwa hazitoshi. Kwa hiyo tulikuwa tunashauri wizara itenge fedha kwa ajili ya balozi zetu kufanya kuchapisha matangazo majarida kwa lugha za kule, lakini kufanya matangazo kwenye television pia ni muhimu sana kwenye hili kuzisaidia balozi zetu. Hakuna fedha mahususi zinazotumika kwa ajili ya utalii. Mimi naamini hili sana itatusaidia. Lakini la pili, kuutangaza utalii wetu. Nilipata bahati, alikuja spika wa India Lok Sabha Om Birla. Mheshimiwa Spika aliniteua niwe mmoja watakao mpokea na kuwa naye na Mheshimiwa Spika, lakini alinipia kazi ya ziada kwenda Serengeti. Tulipokwenda Serengeti kule walihitaji kuona wale Big Five, waliwaona kweli, walibahatika wote, faru, a pride of 18 lions waliwaona kwa mara moja, na spika yule alishangaa kabisa, alisema katika maisha yake mpaka utu uzima hajawahi kuona simba zaidi ya mmoja. Alikuwa ameona simba wale live 18. Lakini walikuwa, kilichonishangaza, walisema sisi tulikuwa tunadhani hivi, pia waliona nyumbu wengi toka asubuhi, wanaona nyumbu tu mpaka wakati wanapovuka. Wanasema sisi tulikuwa tunajua wa nyumbu ni wako upande wa nchi ya pili kule, wenzetu kule wanatangaza sana, sisi tunafahamu upande ule wa pili, lakini kumbe eneo kubwa la nyumbu hawa liko huku Tanzania.
Kwa hiyo Waindia nao walikuwa hawafahamu kama sisi Serengeti ndio ina wanyama wengi na wale wanyama nyumbu wanakuwa wengi upande huu kwa muda mrefu. Kwa hiyo tukazane sana kwenye eneo hili, na hili ni pekee kwa kuwezesha balozi zetu wazitangaze vizuri kule. Kwa hiyo ile timu,
Haya, asante sana, malizia sentensi.
asante sana Mheshimiwa Spika, ile timu ya Spika wa Lok Sabha ndio imeenda kusaidia kutangazia kule. Kwa hiyo tuongeze nguvu ya fedha kwenye balozi zetu kutangaza utalii. Mheshimiwa Spika, asante sana.